وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك اللطف فيه. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume sallam, kwa mara nyingine tumekutana kwenye hauli ya bwana mkubwa huyu Alhabib Zain bin Ahmad bin Zain bin Muhammad bin Zain bin Sumait. Kwa kufupisha wakati ushakuwa umekwenda, nasabu yake huyu bwana inakwenda bana mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wengi wanatatizika na hii nasabu yake huyu kuitwa Alhabib Zain bin Ahmad, wanafikiri baba yake ni yule Habib Ahmad bin Sumait. Huyu Habib Zain bin Ahmad bin Zain bin Muhammad bin Zain al-Sumait, Habib Zain bin Ahmad bin Zain bin Muhammad bin Zain, na Habib Ahmad bin Sumait kule Malindi kwenye Kuba, Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Abdullah bin Abdurrahman bin Muhammad bin Zain. Huyu kidogo daraja yake iko chini, huyu iko juu. Huyu kama ni mzee kwake Al-Habib Ahmad, lakini watu wafahamu huyu kama ni mtoto, yule ni mzee, kwa sababu ile jina namna lilivyopangika. Ala kuli hali, bwana huyu kaja kutoka Shehri, kutoka Hadhramaut zamani, kaja hapo Unguja, na tarehe yake haijulikani isipokuwa mukhtasari tu ilipotolewa kwa watoto wa Said Muhammad bin Said Alawi al-Bunumai. Ametoa mkusanyo kutokana na waliosikia kwa mzee wao na kwa yale aliyosikia mzee wao kutoka kwa Habib Omar bin Sumait. Ndio haya tunazungumza hapa, hatuongeze tena kiungo chochote hapa, ni hayo yaliyosikika kwa njia hiyo. Huyu bwana alikuwa ni shehri, alikuwa ni daiyan na mudhakiran, alikuwa mwenye kulingania watu na kuwakumbusha watu, na alikuwa pia waliyan, walii mkubwa, na alikuwa anapenda sana watu wasaidiwe, penda sana watu wasaidiwe. Na katika mazingira aliyoishi huko Shehri, akaona kwamba watu hawataki kusaidiana, mtu akiwa na shida hawamsaidii. Siku moja akaamua kulala kwenye majlisi yake, sehemu ya kupokea wageni ukumbini. Akalala akajifunika na shuka jeupe, akamwambia mkewe, toka nje. Anza kupiga kelele, Bin Sumait amefariki, Bin Sumait amefariki. Akatoka akapiga kelele yule mkewe, wakaja watu kila upande, alokuja na buru sampuli ya ngano, alokuja na tende, alokuja sijui na chakula gani, wakakusanyika watu tele, kila mmoja ata chakula. Ghafla ikionekana akiinuka kwenye kile kitanda pale, na yeye katangaziwa kwamba amekufa. Kafunua shuka papo, akasimama wima, akapiga ukelele, akasema, hivi mnamsaidia mtu nyinyi baada ya kufa? Amumsaidia akiwa yuko hai? Ikawa watu wametahayari, wameganda, wameduaa, kuona haya mambo leo vipi? Na ndivyo watu wanavyoishi hivi sasa. Hii zamani huyu bwana ni kafa 1307, kafa 1307. Huyu bwana akaja Unguja hapa na kazi yake ikawa ndio hiyo, na akijulikana sana kwamba ni wali mpaka alipozikwa hapa, ikawa watu wanakuja kutawasal naye. Na Alhabib Tahir bin Abdullah bin Sumait alisikia kutoka kwa Habib mwenyewe huyu Alhabib Zain kwamba Huyu bwana alikuwa anapenda mambo ya kusaidia saidia watu kama haya, kasikia mengi. Na Alhabib Omar bin Sumeti alitunga kasida ya kutawasali na wazee wake, ajdad wazee wake, mababu zake, kasida ambayo imesomwa pa maarufu, ya Rabbana arham jam'ana, ya Rabbana arham jam'ana, ya Rabbana arham jam'ana waltuf bina wal muslimin. Kasida ambayo ukisikiliza utajua hii kasida ina maneno mazito, na mtunzi ni mwenyewe Al-Qutb Al-Habib Omar bin Sumeti. Akaanza kusema bil anbiya wal mursalin, alisema bil anbiya bil Mustafa wal anbiya wal rusuli bil Mustafa wal anbiya wal rusuli wal ruhi al amin thumma al malaikati al kiram wa ali Taha tahirin, mpaka akafika mbele kusema wa habibuna zainil wa habibina zainil ibadi salihin almuttaqin man qabruhu hirzun min kulli albalai hisnun hasin. Alhabib Umar huyo anamsifu bwana huyo kwamba bwana huyu anasema wa habibina zainil ibadi, habibina huyu Habib Zaini, Zaini ndio jina lake pale, pia imeingia kama ni sifa Zainul ibadi, pambo la waja, aswalihina waliowema, almuttaqina waliowacha Mungu, man qabruhu, yule ambaye kaburi lake hirzun, ni hifadhi kubwa. Mtu akija kuingia hapo akataka hifadhi kwa Mungu, akiingia hapo akatawasala atapata hirzi kubwa. Tena min kulli balai hisnun hasin, na kutokana na kila balaa ni ngome ya ndani ya ngome, maana ni ngome ya kujificha mtu. Kutawasal na bwana mkubwa kama huyu, na watu walikuwa akija kutawasal naye hapa. Na katika maneno aliyosema Alhabibu Zain huyu bin Ahmad bin Sumaiti aliyomwambia yule Alhabibu Tahir bin Abdullah bin Sumaiti, anasema ukiona haja wewe ya mambo ya kidunia waendee mashaikh, ukiona haja ya mambo ya kidunia waendee mashaikh, tawassul maana kina mashaikh. Na ukiona haja ya kiakhira basi tawassul na ahlana, tawassul maana na alawiyin akakusudia. Na hapo Unguja maarufu sana kwamba mtu ikiwa na mambo yake ya kidunia akitaka kutawasal nende pale ukutani kwa Sheikh Abdullah Bakathiri. Tunasema yale mambo ambayo watu hayataki, sisi ndio tunasema maksudi. Kama wanavyowatangazia wao hawataki, sisi tunataka, itabidi na sisi tuwatangazie tunataka. Ende ukutani pale akatawasal na wanachuoni mkubwa huyo al-alim al-allama Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim Bakathiri rahmatullah alayhi. Sheikh Abdullah Saleh Farsi rahimahullah anasema hapajapatapo kuingia wali mkubwa hapa Zanzibar kama Sheikh Abdullah Bakathiri, hapajapatapo kuingia wali mkubwa, na pia wanachuoni mkubwa ambaye alikusanya elimu, ambaye intaha ilayhi riasatul ilmi fi sawail qatibatan, aliyosema Al-Habib Umar bin Sumait, ambaye imekoma ule uongozi wa ilmu katika hii sawahili hii ya Shaka Afrika kama Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait rahmatullah alayhim wa nafana bihim. Kwa hivyo tukija katika shughuli kama hizi, huwa kusudio letu sisi kusikia haya mambo yao, lakini huyu bwana huyu mambo yake ni asiri, yamefichika, hayajulikani, lakini inatosha kujulikana kwamba yeye ni wali, inatosha kujulikana kwamba kamtaja Al-Habib Omar kwenye kasida yake, tujue kwamba huyu ni katika rijalullah. Inatosha hiyo Al-Habib Omar kumtaja huyu bwana, na sio kumtaja labda katika nasabu yake tu kwamba ni mtu kumtaja wa habibina zainil ibadi salihin almuttaqin, si masahara kwamba mtu zainil ibadi, pambo la waja waliowema walio wacha Mungu. Kwa hivyo tujue kwamba huyu ni mtu mkubwa, na mambo kama haya yamo ndani ya Qur'ani. Qur'ani inatufundisha sisi tutaje mambo ya watu wema kama hivi. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wadhkur fi kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salati wa zakati wa kana inda rabbih mardhiya. Ni kitu gani sasa? Si anatajwa mambo yake yalikuwa mazuri alikuwa nayo. Alikuwa yeye ni mkweli wa ahadi, na alikuwa yeye akiamrisha watu wake kuswali, akiamrisha watu wake kutoa zaka. Je, sisi tunafanya hivyo? Tunaamrishana kuswali majumbani, tunaamrishana mitaani, marafiki zetu, majirani zetu, ndugu zetu, tunaamrishana sisi kuswali.
Tunaamrishana sisi kutoa zaka. Kama tunaamrishana basi tumshukuru Mwenyezi Mungu atuwafikia. Kama tuamrishani basi mambo kama haya ndio faida yake. Ala, kumbe huyo Nabii Allah Ismail ilikuwa kazi yake kuamrisha watu kuswali. Hebu ngoja mimi nimwige basi. Inatakiwa uige. Fabihudahu muqtadi. Kwa uongofu wao watu kama mtu anatakiwa afuate. Mwenyezi Mungu atuambia na Qur'ani. Kwa hivyo tukija katika sehemu kama hizi sisi zaidi tunataka rehma kutoka Mwenyezi Mungu, kwa sababu inda dhikri salihina tanzilu rahma. Na hichi kisiwa chetu kimechafuka, kimekuwa kichafu kupita kiasi, kina machafu nje na ndani, juu na chini, baharini na nchi kavu. Ukienda baharini kuna uchafu mwingi, ukija nchi kavu, oho, usiseme wewe mwenyewe utakuwa hujui wapi sasa kumemzidi mwenziwe. Sasa mambo kama haya inatakiwa watu waseme, wakinyamaza Mwenyezi Mungu atapitisha dharba, itawapata waliohusika na wasiohusika. Hivi mimi nikisema sio labda najionyesha kama ndio hodari, tunaogopa kunyamaza kimya kama waliowapata wale watu wa Israeli, watu wa Nabii Daudi na Nabii Isa waliolaaniwa wale. Kwa sababu gani? Kanu la yatanahuna an munkari faaluhu, walikuwa hawakatazani na munkar waliokuwa wakifanya, wakionana muhali, akimwambia alafu yatakuwa makubwa, itakuja zungukia, itakuwa mambo ya kukatana undugu, itakuwa mambo ya kukatana urafiki, itakuwa mambo ya kukosa cheo, itakuwa mambo itakuwa hivi, itakuwa hivi. Basi tukinyamaza na machafu yanafanywa, oho, inaweza kapita dharba na hichi kisiwa kina hatari, mara moja kinaweza kikaondoka hichi. Na tukiona tu kimebeba majumba makubwa, tunaona labda hakina wasiwasi, wakati wote kinaweza kutoka kwenye ramani hichi. Naudhu billahi min dhalik, kwa sababu ya machafu yanayofanywa ndani ya kisiwa hichi kwa upe mchana na usiku, machafu wanafanywa. Zamani huku mjini huku pwani huku hakuna uchafu, kwa upe asubuhi watu wanafanya zinaa, kwa upe zinaa asubuhi kwa upe, na watu wanaona na watu wanashindwa tena hata kukaribia, shafika hadi kama hiyo. Mtume sallam anasema katika akhiri zamani, alama za kiyama, atakuja kufanya mtu zinaa katikati ya barabara. Yule mwenye imani yule ndo atawaambia, jamani, mmekuja hapa katikati ya barabara, hebu kaeni pembeni basi kidogo, fanyeni kwa pembeni hapa njiani, hapa katikati ya njia. Itakuja, naona ishafika hapa kwetu mambo haya, hapo Unguja ishafika. Sasa na sisi tuna plani nyingi za kutaka kubadilisha mji huu, tutakujenga majumba mazuri mazuri. Hatujui Mwenyezi Mungu ndo anatupururia. Tunataka tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja amuogope Mwenyezi, anatisha Mwenyezi Mungu. Ghadhabu zake kinaweza kikaondoka hichi kisiwa mara moja kisiwepo katika ramani. Sasa tuna plani kujenga miji ya kisasa, majumba mazuri mazuri, barabara nzuri nzuri tunaziona, viwanja vya starehe vizuri vizuri, jengeni vizuri vizuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu mzuri anapenda uzuri, lakini maasi Mwenyezi Mungu hakubali. Inna Allaha la yarda an ibadi al-kufr, Mwenyezi Mungu hakubali, haridhii kufanywa kufuru kabisa. Kwa hivyo maasi yanayofanywa ndani ya kisiwa hichi ni makubwa, wachila mbali dhulma. Dhulma ndio imeshika, iko kidedea, watu wamesimamia kidedea dhulma, watu wanadhulumu Muislamu tena marekini ndani ya taasisi kubwa kubwa anafanya mambo ya kheri, kumbe dhalimu mkubwa, anadhulumu wenziwe. Sasa hii dhulma hii ndio habari kubwa. Mtume sana anasema inna dhulma dhulumati yawm alqiyama, hakika kudhulumu ni viza vingi siku ya kiyama. Yanatosha haya, muda umekuwa haututoshi na magharibi iko karibu. La muhimu tu, khairul kalami ma qalla wa dalla, bora maneno yale ambayo mafupi lakini yatajulisha. Faida ya vikao hivi ni kukumbushana na kukumbuka mema ya watu kama hawa. Kwa hivyo tumepata yote mawili, tumetaja kwa uchache habari zake, tumetaja na mambo yetu haya ya mji ambayo tumeyakumbatia ya kufanya maasi na kufanya dhulma, kudhulumu. Turudini kwa Mungu, hiyo ndio kinga yetu kubwa. Tukirudi kwa Mungu, basi Mwenyezi Mungu atatuokoa. Tukitorudi kwa Mungu tutapata hasara. Na Mtume sallam katuletea dua, kila ukitawadha wewe kama hujui kukaa kuomba toba, basi katika dua ya udhu ipo pale, Allah ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni minat tawwabin. Akaanza hivyo, ewe Mwenyezi Mungu jalie mimi katika wenye kutubia. Ili wewe unamuomba Mwenyezi Mungu kweli akujalie katika wenye kutubia, wacha dhulma, wacha maasia, wacha kufanya zinaa, wacha kufanya mambo ya kaumu Lut.
Ambayo yote yako wazi tele, alafu unaofanya hata uwafikirii, alafu tunaona la muhali. Wacha kufanya mambo ya kamuluti, wacha kudhulumu, wacha kufanya khiana. Hii dua ukiomba basi Mungu atakupokea. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Hii kaiongeza Imam Ghazali, lakini katika hadithi ziko hizo mbili, Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin, na hiyo pia tuitumie. Imam Ghazali ni mtu mkubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuafikie kila lenye kheri. Hafla kama hii, kuna watu wana haja, kuna watu wamechangia hii, wametoa, hawabarikie Mwenyezi Mungu. Kuna watu wamefanya usafi huu, wamesafisha Mungu mazingira yake tunapoona tunajua sisi chafu, lakini mashallah Mungu ambarikie Ustadhi Salim na wanafunzi wake na wenzake wote maustadhi wa Madrasatul Munawwar wanashirikiana ikifika siku kama ile kusafisha hapa ndani ya kuba, kutandika uzuri nje, kupigwa brashi hapa pigwa brashi, pigwa chokaa hapa pakang'ara pakameremeta. Mwenyezi Mungu nao anawirishe duniani na akhera, na sisi sote tumekuja hapa, Mwenyezi Mungu atunawirishe. Tumekuja kuhuisha mambo ya watu wema, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie katika wao, atutie katika wao, na maneno yetu, vitendo vyetu viwe kama mfano wao. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Tusomeni wal asri lilafi naudhu bi falaq alayhi wa ala alihi wa sahbihi kiram. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Lilafi quraishin ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha al bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ya azim as-sultan, ya qadim al-ihsan, ya daim an-ni'am, ya kathir al-khairi, ya wasi' al-ata, ya basit ar-rizqi, ya khafi al-lutfi, ya jamil as-sun'i, ya jamil as-satri, ya halim la ya'jal, ya karim la yabkhal. Salli ya rabbi ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi ajmain. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu abiduka riqqa wa anta lam tazal lidhalika ahla. Allahumma ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mughniya kulli faqir wa ya muqawiya kulli dha'if wa ya mamana min kulli makhif. Yassir alaina kulli asir, yassir alaina kulli asir, yassir alaina kulli asir, wa taysiru al-asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila al-bayan wa tafsir, hajatuna ilayka kathir wa anta alim biha wa khabir. Allahumma inna nakhafu minka wa nakhafu mimman yakhafu minka wa nakhafu mimman la yakhafu minka. Allahumma bihaqqi man yakhafu minka najina mimman la yakhafu minka. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam واحرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا بكنفك الذي لا يرام وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقتنا ورجاؤنا. يا الله يا الله يا الله. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي البشير النذير والسراج المنير وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي.